A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darsa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa ni tukikamilisha herufi zilizobakia katika mwendelezo wa kuangalia ni namna gani herufi zinaposhikana na neno, ni hali ipi au ni picha gani au ni sura gani inayokuwa nayo herufi pindi inapokuwa imeshikana na neno. Na tumebakisha baadhi ya herufi ambazo inshallah leo tutazikamilisha, nazo tutakuwa nayo ni wawun, taangalia haun, kisha taangalia na ya. Tukianza wao, wao inapokuwa mwisho wa neno, mwanzo wa neno, hii herufi haina kawaida ya kuunganisha na herufi nyingine mbele yake, maana huwa haishikani na herufi ya mbele yake, lakini inaunganika na herufi ya nyuma yake. Kwa hiyo inapokuwa mwanzo wa neno yenyewe, kwa mwanzo wa neno inakuwa ni kama ilivyokuwa hiyo, inakuwa ni wao hivyo hivyo, kwamba haishikani na herufi nyingine, inakuwa ni namna hii wao, haishikani na herufi nyingine. Yaani kwa mfano neno wajada, wajada, hapa wao ipo kati mwanzo wa neno. Ama inapokuwa mwanzo wa neno, katikati ya neno vile vile inashikana na herufi ya nyuma yake, inashikana na herufi ya nyuma yake, si ya mbele yake. Kwa mfano, yani inapokuwa mwanzo katikati ya neno kwa namna hii, kisha neno lingine linaanza hivi, yani hapo wao ipo katikati ya neno. Kwa mfano neno kau kabu, kau kabu, unaona wao hapa ipo katikati ya neno, lakini haishikani na herufi ya mbele yake, inakuwa iko peke yake. Na vile vile hali inapokuwa wao iko mwisho wa neno inakuwa namna hii, nayo inakuwa namna hii. Unaona wao hapa inakuwa iko mwisho wa neno, inakuwa haishikani na herufi nyingine. Kwa mfano yad'u, mfano neno yad'u, yad'u, unaona wao iko mwisho wa neno, inakuwa haishikani na herufi yoyote. Hii ndio hali ya wao inapokuwa mwanzo wa neno, katikati ya neno, inapokuwa mwisho wa neno. Ama haun, haun inapokuwa ipo mwanzo wa neno, hii haun inapokuwa ipo mwanzo wa neno inakuwa namna hii, namna hii. Pamoja na mwandiko inatofautiana na sehemu zingine herufi huonekana, lakini mara nyingi inakuwa namna hii. Hapa hau iko mwanzo wa neno. Kwa mfano hidayatun, hidayatun, hidayatun. Unaona hau hapa iko mwanzo wa neno. Ama hau inapokuwa ipo katikati ya neno ina sura nyingi. Kwa mfano inaweza kuwa namna hii, inaweza kuwa namna hii, au inaweza kuwa namna hii. Kuna mstari hapa kama ni kama nane hivi. Almuhimu ina sura tofauti tofauti namna hii. Hapa ndo hau ipo katikati ya neno. Kwa mfano neno yahdi, yahdi, hapa hau nipo katikati ya neno. Ama inapokuwa ipo mwisho wa neno inakuwa namna hii. Hili neno kisha hau inakuja kuwepo mwisho. Hau inakuwa ndo hii, huu mkonjo ni hau iko mwisho. Kwa mfano wa neno kitabuhu, kitabuhun, hapa hau iko mwisho wa neno. Au hii ndo hali ya ha inapokuwa mwanzo wa neno, katikati ya neno na inapokuwa ipo mwisho wa neno. Ama tukija katika herufi ya, ya inapokuwa ipo mwanzo wa neno inakuwa namna hii, nukta mbili chini, inakuwa nukta mbili chini. Hapa ya iko mwanzo wa neno. Kwa mfano yaktubu, kwa mfano neno yaktubu, hapa ya ipo mwanzo wa neno. Ama inapokuwa ipo katikati ya neno ya inakuwa namna hii, nayo inakuwa ni huu mwinuko, naangalia nukta mbili chini. Kwa mfano yamilu, hapa ya ipo katikati ya neno. Yami, unaona hapa ya ipo katikati ya neno. Ama inapokuwa ya iko mwisho wa neno inakuwa namna hii, yaani kama inavyokuwa hapa imeshikana na herufi nyingine inakuwa namna hii, inakuwa hivi mwisho hapa. Hapa iko mwisho wa neno ya. Tuangalia nukta mbili na huu mkunjo. Kwa mfano Yaqdi, neno yaqdi, yaqdi, hapa ya iko mwisho wa neno. Changalia na huu mkunjo, kisha unaangalia na nukta mbili chini. Hii ndio hali ya ya inapokuwa mwanzo wa neno, katikati ya neno na inapokuwa mwisho wa neno. Kwa ujumla hizi ndio hali au ndio namna za herufi zinapokuwa ipo katika maneno. Kwa hiyo kuanzia kwa hapa hapa tuko tumefika katika mwisho wa darsa ya kuangalia ni namna gani hizi herufi zinavyobadilika badilika pindi zinapokuwa zimeshikana na neno. Kwa hiyo tukutane katika darsa nyingine inshallah katika siku zinazokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Na cha kuhusia, usisahau kulike video hii, usisahau kushare video hii, usisahau kuweka comment zako chini ya video hii, na kama ndio mara yako ya mwanzo umeingia katika channel ya Soud Luheta, usisahau kusubscribe. Vile vile ikiwa ndio mara yako ya mwanzo au ndio video ya mwanzo imekufikia wewe kuhusiana na darasa hii, basi fahamu zipo video zingine ambazo zimeanza mwanzo wa somo hili mpaka tulipofikia hapa, na njia kuzipata ni rahisi. Ingia katika YouTube, andika Soud Luheta. Ushafungua Soud Luheta utakuta katika channel yangu utakuta video zote zilizotangulia zipo, au andika tu jifunze kusoma Kiarabu, jifunze kusoma Kiarabu katika YouTube au katika Google, zitakujia darasa zote hizi ambazo nimezitoa. Mpaka hapa ni mimi ndugu yako Soud Luheta nikiwa nampiga picha wangu Faiz Luheta. Tukutane tena katika darasa nyingine inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.